Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imesema kuwa matokeo ya kuhakiki uchunguzi wa uhalali wa watoto kwa wazazi kupitia vinasaba yaani DNA ni ya uhakika, ambapo imesema takribani sampuli mbalimbali 200,000 ikiwa ni sawa na zaidi ya 100% zilifanyiwa uchunguzi wa kimaabara katika mwaka wa fedha 2020-2023. Takwimu hizo ni kwa mujibu wa mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko wakati akiwasilisha ripoti ya utendaji kazi wa mamlaka hiyo kwenye kikao kazi kilichoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina kilichofanyika jijini Dar es Salaam.
Kwa upande wa mwaka 2022-2023 sampuli 216,306 ambazo ni sawa na asilimia 133.9 ya lengo la kuchunguza sampuli 155, hizi zilifanyiwa uchunguzi wa kimaabara. Tunataka kusema nini? Sampuli zile zinazopokelewa maabara, kwa kuangalia hizo asilimia zote zinafanyiwa uchunguzi na kutolewa matokeo. Na unaweza ukaona sampuli malengo yanazidiwa kwa sababu kunakuwa na malengo tuliyoweka, lakini kuna wakati kunatokea operation au kunatokea juhudi za serikali kupitia vyombo vingine kufanya operation ya masuala mbalimbali ambayo tunalazimika kupokea vielelezo na kuvifanyia uchunguzi. Lakini ujumbe mkubwa ni kwamba kwa sasa au kwa miaka hii mamlaka sampuli inazopokea inajitahidi sana kuzifanyia uchunguzi na kutoa matokeo na ushauri stahiki kwa wakati. Tunaposema utoaji kwa wakati, mtu mwingine angeuliza tunamaanisha nini tunaposema kwa wakati? Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali ina mkataba wa huduma kwa mteja wa utoaji wa uchunguzi na utoaji matokeo. Kuna mkataba unaoelekeza baadhi ya sampuli ndani ya siku 14 matokeo yao yametoka, na nyingine kama za jinai ndani ya siku 21 na zingine siku 35. Sasa tumekuwa na mafanikio kwa kipindi hiki ambacho nakizungumzia kwamba ni wastani wa siku 11 unatumika kubainisha uwepo wa sumu kwenye sampuli. Yaani kwa maana ya uchunguzi wa sampuli ambazo zimehisiwa kuwa labda zina sumu, tunatumia wastani wa siku 11 badala ya siku 14. Lakini wastani wa siku 6 au siku 6 na nusu tunaweza pia kukamilisha kazi za uchunguzi wa kimaabara kwa upande wa dawa za kulevya au sampuli zinazotokana na moto au zinazotokana na milipuko. Lakini kuna sampuli kwa mfano zinazohusiana kupata vinasaba kutoka kwenye mifupa. Kwa wastani uchunguzi wa namna hiyo unachukua muda mrefu na wastani wake huwa ni siku 35. Huwa ni siku 35 lakini inaweza kuwa pungufu. DNA inavyosikika kwa wengi inaweza ikawa inasikika tu kwamba la swala la uhalali wa wazazi kwa watoto na hasa baba kwa mtoto. Lakini swala hili la uchunguzi wa vinasaba ni pana, linasaidia kwenye maeneo ya jinai, linasaidia kwenye maeneo ya tiba. Kwa hiyo swala la vinasaba ni pana na sisi kwetu ni moja ya kazi ya msingi. Sasa katika kipindi cha awamu ya sita ya uongozi wetu wa serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia mamlaka hii kuna mafanikio ambayo tumeyapata au serikali imeyapata. Moja ni kwenye uwekezaji wa miundombinu wezeshi ya ofisi na maabara, kwa maana majengo na vifaa. Kwa upande wa majengo, jengo linaloonekana hapo, jengo la makao makuu ya mamlaka, serikali kupitia mamlaka hii imeweza kujenga jengo hili kwa thamani ya shilingi bilioni 8.14, na jengo hili lilianza kujengwa 2021 na likaisha ujenzi wake 2022 Agosti. Lilichukua takriban mwezi mmoja, miezi 13. Hii ni moja ya tunaloona ni fanikio kwa sababu hii inachangia katika ile azma ya serikali ya kutimiza azma yake ya kuhamishia makao makuu ya nchi Dodoma pamoja na taasisi zake.
Tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa msajili wa hazina kwa kuendelea kutuunganisha na taasisi mbalimbali. Lengo ni kuzifahamu taasisi hizo Zinafanya nini, tunajifunza nini, lakini kufahamu maendeleo yake na kujua mafanikio ambayo mnayapata, lakini pia mnavyotekeleza majukumu yenu kwa kina na kupata majibu pale ambapo panapokuwa na maswali. Na leo tumejifunza mengi kama nilivyotanguliza awali, kufahamu jinsi ya sample hizo za upimaji, lakini vinasa saba, lakini kama walivyouliza maswali kwamba sehemu gani ambako malalamiko mengi yanakuja, tumeambiwa kwamba sampuli za jinai ndizo nyingi ambazo nyinyi mnazifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sisi tunashukuru sana, na sisi tunakuahidi kazi zako tutazifanyia kazi na tutarudi kwenu pale tutapokuwa na maswali ya kutaka kufahamu zaidi.